Naam, waligani mfaji wetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana info tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti ulimwenguni. Basi huu ndo muda muhafaka, huu ndo muda ambao unakwenda kuyapata hayo yote kupitia channel yako pendwa ya Fety Media. As I told you kwamba tuko na mambo mengi sana ambayo tumekuletea kwa siku ya leo, tumekusogezea mezani kwako kwa siku ya leo. So kazi iliyobaki ni wewe tu kutafuna. Tumekuandalia, tumekupikia, kazi iliyobaki ni kumung'unya tu. Anyway, nisipende kusonga mbele sana kabla sija kukumbusha yale muhimu ya kuyafanya ili mradi uendelee kuwa miongoni mwa watu ambao mnazipata habari zetu. Hii ni kwa wale ambao bado hawakufuata zile hatua muhimu ambazo siku zote nimekuwa nikiwakumbusha, nazo ni kusubscribe, kuturn on notification, lakini vile vile unakuwa unatuma link kwa marafiki zako wawili watatu wapate kujua Fety Media tuna nini na nini, tuna kipi na kipi. Mwisho wa siku tuzidi kufurahi kwa pamoja, tuwe wote tuko happy. As you know, Tanzania ni watu wa amani na furaha na upendo. So acha huo upendo na furaha tuisambaze kwa watu wengine kupitia Fety Media. Tuko na habari za michezo hapa, habari za burudani, mikasa mbalimbali pamoja na siasa. Kama unajua sasa hivi naenda katika masuala ya election, wanakuambia masuala ya uchaguzi. So be sure, make sure unakuwa mdau ambaye unafuatia Fety Media moja kwa moja straight bila kuna kona nyingi hapa, kutokana na yale mambo mengi ambayo tuko nayo. And hope utakuja kujutia kutuchagua sisi. Bana, wiki hii imekuwa nzito sana, imekuwa nzito why? Ni toka pale mtu mzima mfanyabiashara maarufu huyu Diamond Platnumz alivyokuwa amekuja na kutangaza rasmi kwamba tamasha la Wasafi Festival limefunguliwa rasmi. So atakuja na tarehe lini itakuwa imeanza official. Licha kwamba alikuwa ashadokeza dokeza kwamba lini itapata kufanyika some areas, kama kule wanategemea kwenda kuanza kitu kama Ruangwa hivi ndo wanaenda kutegemea kuanza swala zima la festival yao hiyo ya Wasafi Festival. Na siku hiyo pia alikuwa katika speech yake alizungumza kwamba anaenda kuwa tajiri nambari 1 Afrika au atakaenda kuwakilisha Afrika. Umeona sasa mengi yalikuwa yamejitokeza hapo kati, lakini hivi ukihusisha ndugu zetu hawa wazee wa mainfluencer almaarufu hivyo kina Mwijaku, kina Baba Levo, kidogo design kama wanakuwa na mambo zao ambazo wanakuwa wanazingizia humu. Mwijaku naye akapata kuruka na kuzungumza kama yani hiyo hatua, yani kiufupi kwamba Diamond hawezi akafika huko mpaka awafuate matajiri wenyewe, which is alikuwa amezungumzia kama yani awafuate kama kina Fred Vunja Bei hivi na kumpa azifanya kama Fred Vunja Bei ana deserve kuwa au ni tajiri nambari 1 na nini. Tumeona pia kuna watu ambao hawakupendezana na hayo, lakini mwisho wa siku Fred kama Fred pia hakusita, hakutulia, akaona okay, let me go and kukanusha. Akaenda kuposti katika, hakutaka aweke Insta story kwamba after 24 hours itoke kabisa, akasema hii waze kawe fundisho na kwa watu wengine pia. Na nukuu kama ilivyoandikwa na Fred Vunja Bei na akihusanisha na posti ya mtu mzima Mwijaku DC. And you have to know kwamba Mwijaku sasa hivi yuko United States of America kwa ajili ya shughuli zake tu za kibiashara. So Fred Vunja Bei he wrote, ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike point mziheshimu brandi za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Nishakuonya mara nyingi tu, ni kufungulia mpaka mashtaka, ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba koma mara moja kunitaja au kutaja kampuni yetu, akawekea mabano hapo, Vunja Bei kwa herufi kubwa kwenye mambo yako. Kwa hiyo ni ujumbe kutoka kwa Fred kuelekea kwa Mwijaku. Umeona eh? So amezungumzia lugha nzuri kabisa ya kibiashara, yani hata kuweka na ile mipaka wakati najua okay, we are all Tanzania, we are all tunapambana kwa ajili ya pesa, familia zetu zipate kula. Vivyo hivyo pia tukaja kuona ndugu yetu huyu ndugu yetu Baba Levo alikuwa amenaniliu pale, akawa ameposti posti na nini kumcheka mwenzie kwa yale ambayo yamemkuta. Lakini peji ya mtu maarufu huyu Manara TV na wao walikuwa wakaandika ya kwao vivyo hivyo kuhusiana na majibu mazito ambayo ameyatoa au Fred ameyajibu kupitia akaunti yake hiyo kumjibu ndugu yetu huyo Mwijaku. Lakini vivyo katika Insta story ya Mwijaku 22 hours iliyopita akawa ameenda kule na kuandika Edo Kumwembe kanifata DM kasema Edo Kumwembe kanifata DM kanisema sana mpaka nimejisikia vibaya kuhusu Mwambino. Basi wacha niseme Mwambino ni tajiri namba 1 Afrika, ana baya tajiri amenyoka, hakuna kama yeye, akosei Allah. Umeona eh? So design kama tumeona ndugu yetu amemshuka shu na kurudi ku apologize, licha kwamba msamaha wake huu ambao ameonyesha hapo ni ule okay, because wamenifuata wamenisema, wacha nikubaliane nao tu kwamba okay, Diamond Platnumz sababu yeye anapenda kutumia jina Mwambino always katika conversation zake huwa anapenda sana kuhusisha masuala ya kina Mwambino Mwambino, lakini Mwambino direct tunajua kwamba ni Diamond Platnumz. Inaonekana this time amejishusha, sijui ni kwa sababu ya ile post ya Fred Vunja Bei kwa amepata somo hapo, we don't know. Let's take something kutoka kwa mwenzetu hapa, kwa upande wake analichukulia swala kama hili. Habari yako?
Salama salama kabisa.
Kwanza kabisa majina, then tutakwenda kule ambako nimekudokeza.
Okay, mimi naitwa JR Austin, ni mdau wa mambo mbalimbali ya habari. Mikasa kwa tunadili nayo. Kwa hivyo.
Kwa ile ambayo limemkuta Mwijaku katika masuala fulani hivi ya kuendelea kuchangamsha mitandao ya kijamii, na ukiangalia mitandao ya kijamii naweza kama ndio ofisi zao kubwa sana.
Mimi kwa ushauri wangu ni kwamba Mwijaku angalie baadhi ya vitu, kwa sababu kama Fred Vunja Bei alivyoongea, angalia na brandi za watu. Kwa hiyo Diamond ni msanii mkubwa ambaye ashaenda dunia nzima. Kwa hiyo dunia nzima inamtazama. Kwa hiyo wanapotokea watu maarufu wanakuwa wanamponda, inakuwa sio. Ya, kwa sababu mtu anajipambania aende mbali afu unashusha kwa ataanza kuonekana kama yeye maisha yake ana fake yani, sio real.
Sasa kwa upande wako nadhani hapo Fred Vunja Bei yani kipi kimemkasirishwa haswa, yani kitu ambacho kimemkasirisha kutoka kwa Mwijaku? Aidha ni Mwijaku kumsifia sana yeye na kumuona kwamba ni tajiri mkubwa, kwa kina Diamond ni watu wadogo tu, kwa Diamond kama anataka kuwa tajiri lazima akae vikao na matajiri kama kina Vunja Bei, au pengine ameona tunakuelekea kunaweza kupoteza wateja. Ukiangalia pia anapata wateja pia Diamond naye ana fans wake, umeona, na miongoni mwa fans wao najua pia kuna watu ambao wanaenda kununua pale nguo Vunja Bei au vitu vya biashara zingine ambazo wanafanya Vunja Bei wanamsupport. So kwa hili huoni pengine ameogopa kutengeneza kabifu fulani afu mwisho kaja kumharibia kwenye biashara?
Sio bifu tu. Fred Vunja Bei amejaribu kwanza kulinda kwanza brand ya msanii. Unajua mtu kutengeneza brand mpaka kufika pale kwa Mondi pale ni kipengele, ni gharama kubwa sana zimetumika. Kwa hiyo kitu chengine kama ulivyosema wateja, Diamond na mashabiki wengi. Kwa hiyo wale baadhi yake unakuta wateja wake asilimia 60 70, ushaona. Kwa hiyo ndio maana ameamua aongee hivyo, kwa sababu ukiwa mfanya biashara itabidi usijihusishe na masuala ya ushabiki. Maana tunashabikia Mondi au unamshabikia Kiba, kwa hiyo kuna watu utakuwa unawapoteza. Kuna wateja ambao utakuwa unawapoteza. Ndio maana unakuta Fred Vunja Bei anasifika sana kwa sababu anaga vitu kama hivyo. Ndio maana wasanii wote unakuta yupo nao tu karibu.
Ndio.
Yeah.
Watu wanakuambia Vunja Bei ameshindwa bwana kwenda na upepo. Una lipi la kuzungumza kwamba ameshindwa kuenda na upepo wa Diamond? Maybe naye angesimama pale kujitia mabavu na nini ile ionekane na yeye yumo.
Ya, unaweza kaenda na upepo na usipate chochote kile, ila usiende na upepo na ukapata kitu chochote. Kwa hiyo upepo utapata tu jina, utazungumzia kwa muda tu dakika mbili tatu, alafu utapotea. Kwa hiyo utapoteza na wateja. Pia utapoteza na naweza kusema pengine labda Diamond aliwaza ngoja niende kwa Vunja Bei nikachukua hata nguo mbili tatu au anaendaga. Kwa hiyo utapoteza pia ushikaji, ushaona. Pia kupitia Diamond unaweza kufanya naye kazi akakubrand pia. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Lolote ya kumalizia?
Kumalizia tu ni kuwakumbusha watazamaji waweze kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu hapo chini na alama ya kengele kwa sababu watakometisha kinoma noma.
Asante sana.
Haya.